Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Mapema wiki hii Forbes walitangaza orodha ya matajiri Afrika. Hapa naongelea wasanii matajiri Afrika. Na pia wakatoa orodha ya wasanii matajiri East Africa. Katika orodha zote hizi ni kwamba msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz yeye hakuwepo kwenye list ama hakuwepo kwenye zile top 10 za wasanii ambao ni wenye kipato kikubwa ama matajiri wa Afrika pia na East Africa kwa ujumla. Kitu ambacho mashabiki wa Diamond Platnumz wamekicrush sana. Wiki nzima hii kumekuwa na crushing za hapa na pale, wote wakijaribu kutetea ama wakijaribu kuongelea kwamba Diamond ni worth kiasi gani. Pia hakuishia hapo, Diamond pia aliweka wazi na huku akiwa mind Forbes kwamba wamekuwa watu wakuja na statistics ambazo hazijakamilika, na hivyo siku nyingine wakitaka kujua kwamba yeye ana mapato kiasi gani wajaribu hata kugoogle, sababu watapata orodha ama watapata statistics zilizo kamili kuhusiana na mtonyo alionao. Hiyo haikuishia hapo. Chawa Promax wa Diamond Platnumz, hapa namuongelea Baba Levo, naye hakuwa nyuma. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipinga vikali ama wakipingana vikali sana na orodha hii ambayo imekuwa ikitolewa na Forbes ama statistics hizi zilizokuwa zikitolewa na Forbes. Sasa Baba Levo ameenda mbali sana ama ameenda mbali zaidi pale alipoorodheshwa mwanadada Akonte kwamba ndo msanii nambari moja mwenye kipato East Africa, huku wakiorodhesha vyanzo vyake vya kipato kwamba ni muziki, biashara na stuffs kama hizo. Na ifahamike kwamba Akonte ni mwanadada ambaye anajiita president wa mama, yani maanisha wa mama wa single mothers, yani yeye ni president wa single mothers kote Kenya. Sasa story imekuwa kubwa ni baada ya Baba Levo kuhojiwa na media moja, na katika maelezo yake alionyesha kucrush sana orodha hiyo na especially kumweka mwanadada Akonte kama yeye ndo number 1 richest artist in East Africa. Watu walipinga na vitu kama hivyo. Baba Levo ndiye aliyeshikia bendera kupinga chati hiyo, huku akisema ni dharau ama ni kama madharau hivi kumwacha Diamond na kumweka mwanadada Akonte. Lakini mwanadada Akonte baada ya kuipata interview hii akukaa kimya, alifunguka, kitu ambacho kimepelekea sasa Wakenya wengi kumshambulia Baba Levo na akijikuta akiambulia za uso. Hii ni baada ya mwanadada Akonte Kenya kupost kupitia Instagram account yake na kuandika, hii kitu ya Forbes imekuwa kesi Bongo, kisa Akonte, kwani mimi tu ndiyo msanii alokuwa kwenye hiyo listi? Kwani mmesikia niko na share Forbes? Hata hamna aibu jamani, si watu wajiheshimu kidogo. Akonte mwanamke anawatishia hivi. Haya basi, mimi sina kitu, sina hata makalio tu. Akaendelea, yaishe yaishe yaishe, wacheni kutembea kwenye vyombo vya habari na jina la the president of single mothers. Wakenya wamenichoka hivi, Bongo nikija itakuwaje? Akaonyesha kama alama ya kufikiria hivi kwamba Wakenya wamemchoka, akija Bongo itakuwaje? Mwishoni akasema all Tanzania artists and the nation is rich, nambari mtajipatia huko, mimi sijui mifuko zenyu mniache. Hii imaanisha nini? Kwamba sasa ameamua kama kususia hivi kwamba ndio okay, nimekubaliana artist wa Bongo ndio wasanii ama ndio, I mean ndio wenye matajiri na nchi ya Bongo ni tajiri hivyo. Sasa kitu hichi kimewauzi sana Wakenya na baadhi ya Watanzania. Ukiangalia ni kama Baba Levo amekuwa akiaibisha hivi mtoto wa kiume. Unajua kulalamika kwenye mitandao ya kijamii sometimes ama kulalamika kwenye vyombo vya habari sometimes sio issue, na ukizingatia alikuwa analalamikia issue ya mchizi mwingine. Oh, lakini Baba Levo hakuwa mbali, alicomment yeye akasema kuweka top 10 hapo ndo alipojichanganya hao Forbes. Mwingine kuna mtu akacomment kupitia comment ya Baba Levo ambapo akasema official Baba Levo mjinga, president of single mother is rich, wewe chawa wa Mondi kakufie mbele. Mwingine.
Alionyesha matusi, alitukana matusi mengi sana, na kwa yote hayo kumtukana Baba Levo kwa kile ambacho amekuwa akimcrush huyo mwanadada Akonte. Mwingine akasema nimependa hiyo kakufie. Hii yote imekuwa ni comment ambazo zimekuwa zikimuongelea sasa Baba Levo. Hiyo ni baada ya kuonyesha kwamba yeye amekuwa mstari wa mbele sana kumtetea Diamond Platnumz na kutetea hiyo orodha ya matajiri. Inawezekana kwa sababu yeye anafahamu kipato cha Diamond ama anafahamu Diamond ni mtu mwenye pesa, lakini kitu ambacho watu wamekuwa wakipinga sana ama wakiongelea ni swala la yeye kuwa mwongeaji sana na kucrush watu wengine kuwekwa kwenye listi hiyo. Mfano ni huyo mwanadada kutoka Kenya kuwekwa kwenye listi hiyo, na kwamba listi hiyo alideserve huyo yeye ambaye anamtaka ambaye ni Diamond Platnumz. Watu wamekuwa wakicrush sana, wamepinga wengi sana. Nikiendelea kusoma comment ambazo zimekuwa zikiongelea stuff hizi katika page ya Konte, pia kuna mtu anasema, kuna mtu anaitwa Love Labani anasema huyo ni houseboy wa Chibu, ndio maana hatakagi kukubali wamshushe Mondi. Tunaomba mtuwie razi, tutamfunza jamani. Huyo ni Mtanzania, yeye amecomment kwa niaba ya Watanzania ambao yeye anawaona kama anawakilisha. Pia mwingine amesema bora ni chawa wanakutaja, sio Diamond mwenyewe. Don't ruin your relationship with Diamond because of this guy. Tunataka ngoma ingine. I came through sweet love's wars. Huyu ni baadhi ya mashabiki ambaye yeye ameamua kuweka wazi ama kuweka clear kwamba sio Diamond ambaye amekuwa akimtaja ama akimcrush, zaidi zaidi ni chawa. Pia ikumbuke kwamba Konte ni mtu ambaye alishawahi kufanya collab na Diamond na ikafanya vizuri sana, ikawa nominated kwenye tuzo mbalimbali. Kwa ni watu ambao wanafahamiana, hivyo inawezekana kama Baba Levo anaharibu mahusiano yao hivi. Pia kuna mwingine anasema huyo kiherehere na mapua, ana pua kubwa kama choo yangu, anajua kweli mali ya Madam Boss, nataka stupid god. Huyu yeye ni Mkenya ambaye pia ameongelea kwa nafasi yake. Na mwingine akasema achana na huyu ni mlam nini njaa, mama njaa ndiyo inasumbua, akimaanisha kwamba Baba Levo ni mtu ambaye ana njaa. Akasema mwingine akasema wabongo wako na ujinga na Diamond wao juu, akacheka.